Huu ni mradi ambao takribani miaka 10 iliyopita ulijengwa na katika kujengwa chini ya halmashauri ya wilaya ya Monduli ulikuwa hautoi maji, lakini serikali ya awamu ya sita ilipofika ilikuamua sio kwa Monduli tu, ilikuamua karibu nchi nzima miradi ya namna hii ambayo ilikuwa na changamoto ya kutoa maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri 2021 alikuja na kutembelea kijiji kile na kukuta mradi huu ukiwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji, na alichukua hatua mara moja, na wizara ilileta fedha na kukarabati miradi miundombinu ya mabomba ambayo kimsingi yalikuwa dhaifu na yalikuwa hayapeleki maji kwenye skimu ya kijijini Moita. Kutokana na jitihada hizo 2022 mpaka 23 mradi huu uliweza kukarabatiwa na kuweza kuanza kutoa huduma na wananchi wameendelea kuwa wanapata huduma katika kipindi chote hicho, na hata sasa ni takriban wiki mbili tu zilizopita kumekuwa na uharibifu tena mkubwa katika maeneo ya mbuga zinazopeleka maji, bomba kuu linalopeleka maji Moita kuathiriwa, kukatwa katwa na wafugaji au watu ambao hatuwezi kuwaelezea ni akina nani, lakini ni wa maeneo ya huko huko katika vijiji vinavyofaidika na mradi huu. Na ndio swala la halisi ambalo wakina mama wanasema kama ingekuwa ni wakina baba nao wanapata shida hizo, basi na wao wangekuwa na concern kubwa ya kuhakikisha miundombinu hii inarejea katika huduma na kuweza kuhudumia wananchi, na wao wasingeweza kupata adha wanaopata ya kufuata maji mbali kuyaleta majumbani. Sasa ndugu waandishi wa habari, tulitaka tu tuone kwamba maji yapo kama ambavyo mmejionea katika tenki letu hili la lita 250,000, na kiuhalisia haya maji ndio huwa yanafunguliwa na kwenda kijijini, na kwa sasa maji haya yamefungwa kwa sababu ukiyafungulia mafundi ambao wako mbugani hata sasa hawawezi kuweza kuyaunganisha yale mabomba na kurudisha huduma ile. Sasa changamoto kubwa ambazo zipo ni kama hiyo ambayo nimeielezea kwamba ni uharibifu mkubwa wa miundombinu ambao unafanyika katika maeneo haya, hasa ukichukulia bomba kuu linalopeleka maji tu mpaka katika kata ya Moita ni takriban kilomita 35 kutoka eneo hili, lakini ndani ya kijiji kule kupeleka maji katika maeneo ya matanki ya vijijini ni takriban kilomita 10. Kwa hiyo ni mtandao mkubwa ambao unahitaji nguvu ya pamoja katika ulinzi wa miundombinu inapopita. Sasa kuna mashamba katikati, lakini kuna wananchi ambao wanapita kwa ajili ya malisho ya mifugo ambao pengine kwa namna moja au nyingine hufukua mabomba yale na kuyakata, na matokeo yake kutengeneza madimbwi ambayo mifugo yanakuja pale na kunywa. Kwa hiyo hoja ya kina mama ni hoja ya msingi, lakini ni hoja ambayo ni wananchi wao wenyewe kwa pamoja wanatakiwa wawe na ulinzi shirikishi kwa miundombinu hii. Athari ambayo imetokea hii imesababisha wakina mama walezi wetu kwenda mpaka kwa mkuu wa mkoa kwa ajili ya kutaka kuelezea tatizo lao kubwa la maji ambalo limetokea katika kipindi hiki na kukosa maji.
Mimi naitwa Emmanuel Ngeyamu, ni kaimu meneja wa RUWASA wilaya ya Monduli. Hapa tulipo ni kijiji cha Moita Bwawani, kata ya Moita, wilaya ya Monduli. Tuko hapa sisi kama ofisi ya RUWASA wilaya ya Monduli kwa kushirikiana na meneja mkoa kwa ajili ya matengenezo ya mradi wetu wa maji wa Monalo unaoanzia Matevezi kuja kwenye vijiji vitatu. Tunaomba sana, hii miundombinu ni ya kwetu. Tumetumia gharama sana kukarabati hii miundombinu. Serikali imetumia fedha nyingi kujenga huu mradi. Kwa hiyo huu mradi ni kwa ajili yetu sisi wananchi wa kata hii nzima ya Moita na kijiji cha Moita Bwawani. Kwa pamoja tushirikiane kulinda hii miundombinu ili sasa hii changamoto tuliyoipata ya kukosa huduma ya maji kwa takriban wiki 2 isijitokeze tena. Na niombe sana kwa uongozi wa serikali ya kijiji, serikali ya kata, serikali ya wilaya, tusaidiane katika hili, katika kulinda miundombinu, kuelimisha wananchi, kuwahimiza kwa ajili ya kuendelea kuilinda ili sasa hii huduma ya maji iwe endelevu.